1, 2, 3, 4, 5. Turudie tena. 1, 2, 3, 4, 5. Kama wateja 4,000 wamelipa hela, wamelipa hela ngapi? Hebu niambie mashini, wamelipa hela ngapi hao wateja 4,000?
Wamelipa 27,000.
Kwa hiyo 27 mara 4,000 ni ngapi?
Ni bilioni 1 na
Apiga hesabu. 27,000 mara 4,000 ni ngapi? Haya, ni ngapi?
Milioni 108.
Kwa hiyo kuwasambazia hawa watu zinahitajika bilioni 1.
Ndio.
Mmempata waziri? Haya, mtafuteni haraka waziri ili kusudi hili nilimalize. Basi wewe nenda ukakae, nitakusumbua tu mama. Au mpigie waziri wa nani? Waziri wa fedha au katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Pigeni haraka, nataka nilimalize hili hapa, moyo unawashawasha. Au mmechoka kusubiri ndugu zangu? Unaamua kusubiri mpaka niwapate, si ndio? Wangapi wanataka niendelee kusubiri? Sio kwamba nimewachelewesha, lazima kieleweke, si ndio? Haya, nani mmempata? Katibu mkuu nani? Mmempata nani sasa? Ngoja nipige simu yangu kama hawataki kupokea. Nani? Haya, waziri nani? Haya, waziri ujambo? Waziri ujambo?
Salama Mheshimiwa Rais.
Marahaba, habari yako?
Salama, kipora kwa kazi mheshimiwa.
Niko hapa Babati Manyara. Nimekuta kuna tatizo moja kubwa. Kuna wateja zaidi ya 4,000 wamelipia, lakini hawajaunganishiwa umeme.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Na watuma kesho mkuu aanze kazi mkuu. Na watuma kesho mkuu aanze kazi mkuu.
Una uhakika utawatuma kesho?
Na watuma kesho mkuu.
Nataka hawa watu 4,000 ambao wamelipa 27,000 kwa TANESCO na hawajaunganishiwa umeme, ndani ya mwezi mmoja wawe wameunganishiwa wote.
Na watuma Sawa, nitatekeleza mkuu. Natuma kesho mkuu anaanza kazi.
Umenielewa waziri?
Nimekuelewa mkuu.
Alafu kama pesa hazipo, ninaambiwa mnaomba sijui milioni 500 au bilioni 1. Zungumza na waziri wa fedha kesho wakupe hiyo bilioni 1, uje ushughulikie hili swala la Babati.
Nakubaliana kesho mkuu, asante sana mkuu.
Umenielewa, si ndio?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Haya, huyu hapa meneja wako wa TANESCO akueleze shida vizuri.
Kutoka hapa wilayani Babati ndani ya mkoa wa Manyara, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.
Nileteeni injinia.